Unapoambiwa na watu ambao hujui, huelewi wako wapi, wana visemeo tu. Napenda kuweka wazi kuwa serikali sasa haitaendelea kamwe kuvumilia kuona baadhi ya viongozi hawatimizi wajibu wao kwenye kusimamia mapambano dhidi ya Uviko 19. Nimesema hivi, naomba niweke wazi kuwa sasa imetosha. Serikali haitaendelea kuvumilia kuona baadhi ya viongozi wachache wanahangaika, wanaelimisha, wanakesha huko wakiilinda jamii yao. Kuna mwingine kule hatimizi wajibu wake, mwananchi wake anatoka huko analeta maambukizi huko. Tutaimarisha ufuatiliaji na kubaini nani kwenye eneo gani hatimizi wajibu wake. Pia niweke wazi kuwa tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa maelekezo yote ya serikali, na tukiona kuna ulegevu mahali, hoja itaibuliwa ya kila asiyetimiza wajibu wake ili yawasilishwe hiyo hoja kwa mamlaka husika ya ajira na nidhamu, ili sheria, taratibu na kanuni stahiki zihusike. Vita hii lazima watu waliopewa dhamana ya kwenda mstari wa mbele waende mstari wa mbele wakatimize. Vinginevyo tukiona kuna ulegevu tena mahala popote, sisi sekta ya afya tumefanya nafasi yetu. Hatuwezi kulazimisha kila mtu afanye bila kutengeneza hoja ya kufikisha kwenye mamlaka husika ya ajira yake kwamba huyu mwenzetu hatimizi wajibu wake vizuri, ila huyu anatimiza wajibu wake vizuri. Sasa wajibu wa huyu hauwezi ukafanikiwa sana kama yule hajatimiza wajibu wake, kwa sababu swala la maambukizi ni mwingiliano na maisha, lazima watu waende pamoja. Serikali ingependa kuona kila kiongozi anajitokeza kwa nafasi yake, akifuatilia, akielimisha na akifafanua kwa jamii juu ya muhimu wa kutekeleza afua za kujikinga na Uviko 19. Mfano, kuhimiza kunawa mikono, kutumia vitakasa kama hivi, mikono hivi, kuvaa barakoa kama hivi, kutosongamana, na ikibidi kuna ulazima umejikuta kwenye maeneo ya kusongamana, uvae barakoa, unawe maji tiririka na sabuni, utumie vitakasa mikono kama hivi. Haya hayahitaji shule ya Muhimbili chuo kikuu, kwamba mpaka nesi ndio atoke, afisa afya atoke, aanze kukimbia kimbia. Hata nyinyi wanahabari mnafanya tu kazi nzuri ya kuelimisha watu na kukumbusha. Nawa kwa maji tiririka na sabuni, tumia vipukusi, vaa barakoa. Lakini mambo mengine yanatakiwa kuhimizwa: kufanya mazoezi, kula lishe bora, kuwahi vituo vya kutolea huduma za afya, nayo hayahitaji elimu. Ni mambo ambayo kiongozi yote anaweza kaelezea vizuri, na kule ambako wanafanya vizuri wamekuwa wakifanya hivyo. Tiba asili tunazo nyingi, zimesajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Tukasema kwa mabadiliko haya ya virusi huyu aliyepo, wewe hujakatazwa kutumia chochote tulichokisema mwanzo, ila tu wahi kituoni, kwa sababu makali ya jamaa anayeitwa Delta variant ni tofauti. Beba vitu vyako vyote, nenda kituoni pale, wataalamu watakupokea, watakusikiliza kutokana na hali yako, ili wakuongezee nguvu ya kustabilize mapema, usiingie kwenye mkondo wa oxygen. Na tunao watu wengi tu wanaowahi, wakishapata huduma ya backup, mwili unasimama vizuri, unaendelea mbele. Narudia tena, virus wanabadilika, makali yake na nguvu zake zinabadilika. Ni kama zamani tulivyokuwa tunatumia dawa gani kwenye quinine? SP.
SP.
SP. Tulikuwa tunatumia SP, baadaye ikafanya nini?
Okay.
Ikafeli. Tukaenda kwenye nini?
Artemether.
Artemether. Tumeenda na yenyewe ikaanza kusuasua, tukaona hapana, ije nini tena nyingine? Ziko mpaka generation ya tatu. Quinini. Quinini unaenda matakoni unachomwa, inafeli, unakwenda kwenye IV. Tulianza na vidonge, tunaenda matakoni, tunakwenda IV, inategemea na ukubwa wa tatizo.
Sasa hizi dhana ya kwamba mbona walituambia hivi, sasa hivi hivi mambo yanabadilika kama sayansi zingine zote zilivyobadilika. Dawa za ukimwi tuna first line, tuna second line, tuna ngapi? Tuna third line. Watu waache kupotosha potosha vitu na kuzungusha zungusha wananchi. Sisi ndio tumesomea hivyo vitu, tunavijua. Nyakati gani ufanyeje na nyakati gani ufanye kitu gani. Kila mtu afanye kazi yake. Hivyo lazima wajitokeze viongozi hawa wakayaeleze yale yanayoweza kuelezeka bila kuhitaji elimu ya afya maalum, na wataalamu wa afya watafanya yale yanayohitaji elimu za afya maalum. Hali sio nzuri. Mimi ndio waziri wenu wa afya niliyepo sasa, nasema hali sio nzuri. Haya tunayoyasema watu wayatekeleze. Siwatishi, siwatii hofu wala siwaogopeshi. Natimiza wajibu wangu na wananchi nao watimize wajibu wao kwa ufasaha. Elimisheni jamii na watumishi walioko chini yenu juu ya kuzingatia utekelezaji wa afua za kujikinga na Uviko 19. Bahati nzuri, miongozo ya wizara kuhusu nini kifanyike ipo, wala haijatolewa leo, ipo toka wimbi la kwanza, wimbi la pili, wimbi la tatu tumerekebisha, miongozo ipo, na wataalamu wa afya waliopo kwenye ofisi zenu nao wapo. Matamko yote na maelekezo na elimu tulizowahi kuzitoa kupitia matamko vipo. Hakuna ambacho hakipo ambacho hakitoshi kufanya kazi ya kuelimisha, kufafanua, kuhamasisha jamii ifanye mabadiliko ya tabia. Ndugu wanahabari, kwa kusema haya, serikali haitarajii tena kuendelea kuona udhaifu kwenye kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa afua za kujikinga na kukinga wengine dhidi ya Uviko 19. Hivyo hizi taarifa mtufikishie mpaka kule kijijini. Maana ninapoongelea mtendaji wa kijiji hayuko hapa, wengine nchi kubwa. Ikienda hii habari vizuri kwenye chombo husika, ataipata huko vizuri kwamba tumepeleka salamu gani na tunawaomba wafanye nini. Na kwa wanaotusikiliza, ikiwa wewe ni kiongozi uliyepewa fursa na dhamana ya kutumikia jamii kwenye nafasi uliyopo sasa, simama, simamia utekelezaji wa maelekezo halali ya serikali yanayolenga kulinda ustawi wa wananchi wake. Kwa viongozi, hili sio ombi, ni lazima, kwani tunatimiza wajibu wetu kwa nafasi zetu kama viongozi, na mengine tuwaachie wananchi watimize. Jukumu letu kuwaelimisha, kuwatia moyo, kuwaongoza, kuwahamasisha wao wakate shauri. Udhaifu wowote kwenye kusimamia utekelezaji wa miongozo, maelekezo na matamko, hii kwetu sisi sasa itakuwa ni kielelezo cha kutosha kujenga hoja. Kama nilivyosema, kila mtu ana mamlaka yake ya ajira ili ikaone nini ifanye. Maana vita hii lazima twende mstari wa mbele, tupigane, tuimalize, iishe. Kutoenda mstari wa mbele haina maana wewe utabaki. Inaweza ikageuka vita ikakugeukia wewe. Tutaendelea kutoa taarifa za kasi ya maendeleo ya utekelezaji wa kila eneo la usimamizi kuanzia sasa, ili ijulikane anayefanya vizuri, asiyefanya vizuri. Na tutaendelea kutoa msaada wa kitaalamu pale unapohitajika kwa wale ambao wanataka kwenda mstari wa mbele lakini wanaona kwamba wanahitaji kuwezeshwa.